Yesu Kristo lipewe sifa. Asante sababu ya Bwana la neno la Bwana, maana sisi twaishi sababu ya neno. Ndilo kila kitu katika maishani mwetu, ni lazima tuliamini na tukae katika neno. Injili ya leo katika kitabu ya Yeremia 4 kuanzia mstari wa 1 inasema, kama ukitaka kurudi, e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi. Na kama ukitaka kuyaondoa machukisho yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Mtu wa Mungu, mambo hapa ni mawili. Ukitaka kurudi, mtu ambaye anaambiwa akitaka kurudi ni mtu ameondoka kwa kupenda kwake, hajafukuzwa, hajalasimishwa, yeye mambo yake na kuona amejitoshelesha na kuona hahitaji msaada wa mtu na kuona amejiweza, kunamfanya aone anayesaishi maisha yake ya kivyake, maisha ambao yeye mwenyewe anaweza kujigharimikia mahali atakapokwenda. Na anapoenda, maisha pengine inaenda inakuwa gumu na inakuwa mlama na inamsonga, inamfikisha mahali anatamani kurudi. Na wakati anatamani kurudi na mahali alitoka, alitoka kwa njia pengine ya kimadharau, na alitoka bila kwaheri, alitoka bila kukosoa na mtu yeyote. Dhamira yake inamwambia, nitakuwa na aibu nikirudi nyumbani, nitakuwa aibu nikirudi mahali nilitoka bila kuwa na uhusiano mzuri na wenye tulikuwa tunaishi na wao. Na hivi ndivyo Israeli alipofanya, akatoka kwa Mungu kwa kibali, kwa kiburi. Wakati alibarikiwa na akawa Mungu amempatia nchi mzuri na ameishi sawa, anakula, anashiba, anapanda mizabibu na anafuna, akamsahau Mungu, akamtoroka Mungu, akaenda kuishi kivyake. Hapa sasa ndipo Mungu alipoona wameshindwa jinsi ya kurudi, maana mahali walienda bila Mungu, Mungu akawaachilia maadui. Mahali walikataa Mungu na kuomba miungu ya mambari, Mungu akawaacha katika tamaa zao, katika mawazo yao, maisha yao, Mungu akafanya iwe ni giza. Na hapa wakakosa la kufanya, maana wakati walikuwa wanajipendekeza kwa maadui zao, walikuwa wanazidi kuwa watumwa. Hawakutambulika na maadui ya kwamba wao ni ukoo teule wa Mwenyezi Mungu. Mungu akaona kilio chao, na ndio naambia Yeremia, na kama ni kurudi, kama ukitaka kurudi, rudi kwangu. Mungu wetu ni wa huruma, anaona ujinga wetu, anaona kutoelewa kwetu, anaona tamaa zetu, anaona ujinga yetu mahali imetufikisha, anaona tunapoteseka katika ujinga, na anatupatia nafasi ya pili kama vile aliambia wana wa Israeli. Na kama ni kurudi, ukitaka unaweza rudi. Bwana apewe sifa sana. Hakubembelezi urudi, lakini kama umesongwa na dhambi sana, kama umesongwa na maisha sana, kama hali yako imekuwa bovu sana, kama umerudi chini kiasi ya kushindwa utarudi wapi, bado kwa Mungu kuna mahali ya kurudi. Na hivyo ndivyo akaambia Yeremia, aambie Israeli, aibu isimshike kurudi kwa Mungu. Aibu isimfanye asirudi kwa Mungu. Atakachokifanya tu ni kuachana na miungu, ni kuachana na tabia yake mbaya, ni kuachana na ushauri mbaya, ni kuachana na upuzi na ujinga wa kumwacha Mungu sababu ya miungu mingine. Kinachomfanya arudi kwa Mungu ni kutubu na kunyenyekea kwa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu akamwambia Yeremia, aambie Israeli, kama ukitaka kurudi, rudi kwangu, rudi kwa Bwana. Umehangaika sana, umeshindwa mahali pa kukimbilia.
Umeshindwa mahali utakapoenda kupata amani. Umeshindwa mahali uponyaji utaupokea, maana hata huna nguvu ya kumwomba Mungu. Vile ulisahau na yeye, vile ulilelewa katika hekalu la Bwana, vile ulifundishwa mafundisho ya Mungu, lakini wakati ulipotoshea, wakati uliona umekomaa, wakati ulipata kazi mzuri, wakati watoto walisoma na wakawa wakubwa, wakati utajiri ulimwagika kwako kama mvua, ukasahau Mungu. Lakini majaribio inapokuja, umeshindwa mahali pa kukimbilia na umeshindwa mahali utarudi kuanzia kuomba Mungu, na ulisahau na yeye. Ndio Mungu akaambia Yeremia, najua ujinga yenu, najua kutokuwa na akili kwa watu wangu, na ninawapatia nafasi nyingine, na kama ni kurudi, bado mna nafasi, maana mimi ndiye Mungu wenu, mimi ndiye baba wenu aliyewazaa. Na tumrudie Mungu. Tumeteseka sana sababu ya aibu, ya kushikwa na aibu ya kurudia Mungu. Lakini neno la Mungu linasema, na kama ni kurudi, unirudie mimi, na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Vikwazo vyote, shida zote, Mungu wako tayari kukuondolea. Ile chenye nahitaji kwako tu ni kuacha hiyo ujinga ya kuabudu sanamu, ya kukua mambo, ya kufanya mambo kinyume na neno lake, ya kuishi maisha kinyume na mapenzi ya Bwana. Anasema ukirudi, ukitaka kurudi, mrudie yeye, utapata uponyaji. Mbona uteseke katika dhambi? Mbona uteseke katika maangamizo? Mbona uteseke katika magonjwa? Rudi kwa Bwana, hata kama ulitoka na madharau. Kuja omba msamaha, maana Mungu wetu ni wa huruma nyingi, na atazidi kutuonyesha njia. Asante sababu ya neno la Bwana. Nataka tuombe, sababu neno la Bwana ndilo la kipekee tu la kutuwezesha kushinda na kustahimili nguvu zote za mwovu shetani. Mungu, tumedanganyika na yule mwovu shetani, tukasiacha njia zako, hata kama ulitubariki, na tumeshindwa pa kwenda, maana tumefika mwisho. Bado uko na neno nasi, utubariki Mungu, uturejeshe kwako, utupatie nguvu mpya na utupatie ushindi. Tunyenyekea mbele ya uso wako unapotutakasa na unapotuelekeza katika jina lako takatifu la yako Kristo Yesu, toba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde na uishi katika neno. Amina.